Na moja ya mission nzuri wakaifanya Irani na Hezbollah wakashikamana wakamuondoa pale Marekani na Mfaransa na Myahudi. Waliwini pale vita ambayo ni mpya ambayo sasa hii ni kufa na kupona, ambao wanataka waifinish Irani isiwepo tena duniani.
Kabisa.
Si isiwepo kwa maana ya nchi, kwa maana ya utawala ule. Irani hawezi, ana kifua cha kupigana muda mrefu na Marekani. Kama Marekani ataamua kuipeleka hii vita muda mrefu. Marekani ni mzuri sana wa kukawisha muda mrefu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, kumekuwa na mwendelezo wa siku 7 sasa tangu vita kati ya Iran, Marekani na Israeli ikiwa inaendelea. Leo tukasema tuangazie kidogo historia ya uwezo wa kivita, kushinda kwa kivita kwa upande wa Marekani na kwa upande wa Irani. Tuone hawa watu ni wameshawahi kushinda vita huko nyuma, uwezo wao wa kivita katika vita walizoshiriki ukoje. Kwa hiyo Mwalimu Massawe, leo tupo hapa na watazamaji wetu nafikiri watapata kitu kikubwa kutoka kwetu. Kwanza wasalimie watazamaji.
Shalom na habari za muda huu wasikilizaji, niwakaribisha katika kipindi kizuri cha uchambuzi. Karibuni sana.
Okay, tuanze hilo na tamani nijue kidogo kuhusiana na historia. Najua kuna mambo sasa hivi yanaendelea, lakini nilitamani nijue na historia kwa sababu watu wengi wakiangalia wanaona kama Iran anashinda vita, wengine wakiangalia wanasema Marekani anashinda vita, wengine wakiangalia vile vile wanasema uwezo tangu kihistoria Irani ni mkubwa, Irani hajawahi kushindwa vita, wengine wanasema Marekani hajawahi kushindwa vita, huku wengine wakitoa mfano kwamba alishindwa pale Vietnam na aliwashindwa vile vile wa Iraki, isipokuwa tu anatumia ubabe wa kuonekana na uwezo wa kivita, lakini hana uwezo wote. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana utusaidie katika uchambuzi wetu.
Oe, asante, asante sana. Nafikiri umeuliza maswali mazuri mtangazaji. Kidogo sauti yangu inakuwa si nzuri.
Sawa.
Ila tutaenda vizuri tu. Nafikiri kwenye hili swala
Ndio.
linatakiwa lipate majibu ya kinifu yaliyoshiba.
Sawa sawa.
Kwa umesema kwamba kuna watu wanasema Irani haiwezi kushindwa kulingana na historia yake.
Ndio. Haijawahi kushindwa vita.
Kulingana na historia yake.
Ndio.
Okay. Naweza kusema bwana Simulizi, kuna ushabiki mwingi.
Okay.
Kuna elimu na kuna washabiki.
Okay.
Na katika ulimwengu wa leo hasa vijana wengi hawapendi kusoma.
Okay.
Wanapenda sana kusikiliza. Ni jambo jema. Lakini mimi nawaasa unapokuwa unapata hoja yoyote, wewe mwenyewe kaa chini ufanye research.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi napenda kusoma vitabu, nyewe kuonyeshe hapa na kitabu hapa kimoja.
Ndio.
Napenda kutembea nacho. Cha hapa. Hicho ni kitabu kimeandikwa Sun Tzu, The Art of War.
Ndio.
Ushaona kitabu hichi?
Yes, nakionaga soft copy zake.
Sun Tzu.
Ndio.
Hichi kimeandikwa na Mchina miaka nyuma sana kabla ya Kristo, miaka mingi sana. Kuna vitu vingi sana humu ndani. Hichi kitabu kingine kinaitwa Juu ya Udugu na Urafiki wa Kijamii.
Okay.
Hichi kimeandikwa na Papa, waraka wa Baba Mtakatifu Francisco, kinaitwa Fratelli Tutti kwa Kilatini. Maana waraka wa Baba Mtakatifu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hivi vitabu mimi napenda kusoma vitabu. Nyumbani na kablasha na vitabu mpaka na mkela ta wife.
Okay.
Ila mshajua sababu niko hivyo. Na toka niko mdogo nilikuwa na kosana na baba yangu kwa sababu ya kukesha na kusoma sana vitabu. Na yeye pia kujua kipawa changu.
Sawa sawa.
Alikuwa anataka tu nisome kule na kadhalika na kadhalika mambo fulani. Lakini napenda sana kusoma vitabu. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa nafanya mazungumzo nakuwa na uhakika nayo.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa? Sibagui vitabu. Vyote nasoma, vya kidini, vya nini, kila kitu nasoma. Mpaka vya mimi najua historia za makabila nchini. Hata la Hehe, naweza nikakusimulia kabila la Wahehe. Na ukabaki umeshangaa tu hapo wewe mwenyewe hujui.
Okay.
Sababu unapenda nini? Kusoma.
Kusoma.
Sasa narudi katika hoja yangu, katika swali lako ambalo umejenga kwamba wanasema Iran haijawahi kushindwa.
Ndio. Ndio. Hajawahi kushindwa vita.
Hata pia kuna wengine pia upande wa Marekani wanaweza kusema Marekani haijawahi kushindwa vita.
Vita.
Kwa hiyo inategemea iko katika upande gani.
Ndio.
Kwa hata vita vya leo tunavyoangalia vya Irani na Marekani na Israeli ni kama tunafanya ushabiki wa Yanga na Simba.
Sawa. Okay, ndio.
Lakini yale ni maisha ya watu. Hata mara nyingi tunavyochambua hivi tu wanajoga kwamba labda tunashabikia mauaji. Mimi sishabiki mauaji, sina interest na mauaji, imani yangu hainiruhusu kushabikia nini?
Okay.
Mauaji.
Mauaji.
Hata kama na mapenzi binafsi ya taifa fulani, najua kuna katika ulimwengu wa kidini au katika siasa au katika uchumi tumegawanyika bwana Simulizi.
Ndio. Sawa sawa.
Uwezo kuwa unapenda uchumi wa kijamaa, mwingine wa kibepari, mwingine anataka siasa fulani za demokrasia, mwingine anataka siasa za namna gani za kifashisti.
Ndio. Ndio.
Hizo ni sawa tu mtu kuwa na mapenzi na uchaguzi. Uchaguzi ni jambo la uhuru wa kila mtu. Kwa hata mtu akiwa pro Iran ana haki ya kuwa pro Irani inaweza kawa na sababu zake za msingi.
Okay. Ndio.
Na mtu akiwa na pro America anakuwa na sababu zake za nini? Za msingi. Lakini unataka mtu mwingine anamlazimisha mtu au anamchukia mtu sababu ni pro America.
Ndio.
Huyu anamchukia huyu mtu sababu ni pro Israeli au Irani. Sasa huyu mtu ana interest zake.
Ndio.
Na siku hizi pia kuna neno moja linatumika, ushoga.
Okay.
Yaani ukiona mtu eba ni pro Israel au pro America, hiyo ni company ya timu ushoga.
Okay.
Sasa imekuwa kama tu hivi, lakini juzi niliongea hapa, hata Washia wa Irani si wasafi.
Ndio. Okay, ndio.
Sawa sawa, eh? Si wa nini?
Si wasafi.
Si wasafi. Hata nilitoa nukuu juzi, Ayatollah Khamenei anaruhusu kumwingilia mkeo kinyume na nini? Cha maumbile.
Hiyo Sio wewe tu, hata wao wenyewe wanatoa tena ndani ya nchi hii Tanzania.
Hiyo si nilitoa hoja? Wanatoa hizo hoja Waislamu kwa upande wa Washia.
Ndio.
Hata juzi ilikuwepo hivyo mgogoro.
Ndio.
Sasa vitu kama hivyo, kuna duniani hapa kuna siasa safi kamilifu.
Okay.
Hakuna aina ya uchumi ambao ni kamilifu 100%. Yaani kifupi, duniani hakuna chochote ambacho kimeanzishwa na mwanadamu ni kamili.
Sawa sawa.
Mkamilifu ni Mungu tu. Hata malaika waliasi mbinguni, kwa jibu wa imani yangu mimi, si kwa watu wengine. Sasa tuje sasa katika hoja mtambuka.
Ndio.
Irani ni taifa kongwe sana.
Sawa.
Sasa nitaliongea mara mbili. Kuna Irani changa na kihistoria kuna Irani ya kale.
Ndio. Sawa sawa.
Nchi ya ilo inaitwa Iran, zamani haikuitwa Iran.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Persia.
Okay.
Waajemi wanaita Parasi.
Okay.
Neno Persia lilitokana na Wagiriki. Wagiriki walipokuwa wanakuja kupambana na hawa wa Persia, walishindwa kutamka Parasi, kwa hiyo wakatamka Persia. Kwa hiyo wazungu wakashika hiyo. Hata Ottoman Empire.
Ndio.
Ile ni English name. Ottoman Empire. Kwa hiyo lakini kwa Waturuki wao wanaitwa Osman.
Okay.
Osmania. Yaani yule mwanzilishi, yani ile dola iliitwa kwa jina la mwanzilishi Osmania. Ilianzishwa mwaka 1299.
Okay.
Hiyo Osmania. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo wazungu wakaja wakaita Ottoman sababu ya tones.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Ndio maana tukaita Ottoman Empire. Sababu mwenye kushinda anaandika historia, ndio tunaita Ottoman Empire.
Empire.
Unajua historia inaandikwa na walioshinda, utukubali.
Eh, kweli. Wao ndio wanakuandikia tulienda kuwasaidia, kumbe walikuja kutupiga.
Hata ukiandika kitabu sasa hivi na Mama Samia ama Mo wakaandika kitabu, kipi kitanunuliwa sana?
Ndio. Ndio. Lazima cha wao wenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Ndio.
Sasa huko nyuma Iran ilianza rasmi kabisa kuwa dola kubwa duniani mwaka wa 555 kabla ya Kristo.
Ndio. Kabla ya Kristo.
Ya kabla ya Kristo.
Okay.
Mwaka wa 555.
Okay.
Ehe, ndio ikawa
Kumbe Marekani ni wachanga sana kwa Iran.
Ehe. Sasa Irani si taifa la juzi tu hapa.
Marekani ni taifa la juzi.
Ehe, lakini pia hapo kuna vitu ambavyo nataka tuvieleze vizuri.
Sawa.
Hata pia Irani pia inaweza kaingia kama taifa la juzi kwa maana ya usasa.
Okay.
Na tuje sasa vizuri.
Ndio.
Lilianzishwa na mtu mmoja anaitwa Cyrus the Great.
Okay.
Kwa Kiirani inaitwa Koros. Koros.
Okay.
Kiswahili tukaandika Koreshi.
Ndio.
Wazungu wanamuita Cyrus.
Ndio.
Hebu niweke silent kidogo. Sasa ilivyoanzishwa, mtu mmoja anaitwa huyo Koreshi akaunda dola ikawa superpower baada ya kuiangusha Babylon Empire. Mwaka wa 538 kabla ya Kristo.
Sawa sawa.
Sasa akatawala nini? Dunia pamoja na vizazi vyake baadaye. Hiyo Misri unaiona Misri na Ethiopia ilikuwa chini ya dola la Persia Empire.
Ndio. Okay, kweli alitawala. Kama alifika mpaka Ethiopia na Misri.
Mpaka India ilikuwa sehemu yake. Mpaka kaingia Ulaya Magharibi, sehemu ya Ugiriki akawa amebeba. Hiyo leo nchi ambayo inaitwa Uturuki leo ni ilikuwa chini ya Persia Empire.
Okay.
Hii watu leo wameshazoea inaitwa Uturuki.
Ndio.
Lakini Uturuki wamekuja pale juzi tu. Waturuki wamekuja pale mwaka 1076 baada ya Kristo. Lakini huko nyuma ilikuwa inaitwa Anatolia.
Okay.
Tuame hapa ni?
Hapana, tuendelee kidogo.
Okay. Sasa baada ya dola la Uajemi kuchukua ustaarabu wa kidunia, yani kutawala dunia.
Ndio.
Mwaka wa 331 baada ya kabla ya Kristo.
Ndio.
Wa Yunani hawa ambao ni Wagiriki chini ya Alexander the Great, Alexander Mkuu alivamia dola la Umedi na Uajemi.
Ndio. Okay.
Kwa kile kizazi cha Koreshi ambayo ni kipindi kwa ni Dario watatu akaangushwa mwaka wa 361, ndipo Alexander Mkuu akatawala dunia.
Okay. Hiyo ni kabla ya Kristo bado.
Kabla ya Kristo.
Okay.
Akatawala dunia. Sasa hoja yako kwamba je, ashaye kushindwa vita?
Ndio.
Ya Alexander, Wagiriki walimshinda sana huyu dola la Uajemi.
Kwa hiyo alishindwa hiyo moja.
Hata kabla ya Alexander.
Okay.
Kuna watu wanaitwa jina lake nimelisahau kidogo. Nimesahau kidogo, ni Wagiriki hao.
Ndio.
Sababu Ugiriki zilikuwa ni state zilizogawanyika. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Dario.
Ndio.
Alikuwa ni mfalme wa tatu baada ya Koreshi. Kwa alipambana sana na Wagiriki ili afanye Ugiriki iwe jimbo lake. Kwa hiyo alifanya mission nyingi akafeli. Akaja mtoto wake anaitwa Ahasuero, ambao kitabu cha Esther, ukisoma kitabu cha Esther ameandikwa.
Ndio.
Ambaye alikuwa ana mamlaka kuu huyo Ahasuero huyo.
Sasa.
Yeah, kwa hiyo hawa jamaa wanaitwa Spartan, nimekumbuka.
Okay.
Walipambana sana, hata kuna movies zimeactiwa watu wanaangalia vijana Sparta, Kuna Spartacus na kuna Spartan.
Sparta.
Spartacus ni yule ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa Ulaya kaskazini, ilikuwa ni mtumwa wa Roma, akaja kaasi. Ni kisa kikubwa sana katika historia. Hata kule Roma wamejenga sanamu ya huyo Spartacus. Sasa huyo kwa wao anaitwa Spartan. Spartan walikuwa ni jamii ya Wagiriki ambao waliunganisha Ugiriki kupambana na nani? Na Ahasuero na Dario.
Okay.
Kwa hiyo Irani hapo alishindwa mara nyingi sana, akashindwa kuicontrol ile vita ya Iran, vita ya kushika ile Ugiriki.
Okay.
Hicho kisa pia kimewekwa katika kitabu cha Biblia.
Okay.
Ukisoma Danieli sura ya 11 utaona hiyo kisa kimeandikwa.
Okay.
Sababu wakati ule wa Medi na Uajemi, Danieli alikuwepo wakati ule mvutano wa Medi na Uajemi pamoja na Babylon Empire.
Sasa.
Mpaka hapo. Sasa kifupi, bwana Simulizi, Iran, hiyo nchi ya Irani tukichukua na historia yao ya kale, wana umri wa miaka 2500.
Ndio. Ndio. Okay.
Miaka 2000 Si ni mingi?
na 500. Mingi sana.
Ni wakongwe hao.
Ndio.
Sasa ukisoma sasa historia yao ya vita, wamepigana vita kama 80.
Ndio. Okay. Kweli.
Vita 80.
Vita Ndio.
Na wameshindwa vita 45. No, 25, sorry.
25 katika 80.
Ile katika zile 80 kuna ambazo 45 ndio kubwa sana.
Okay.
Na 25 kwa wameshindwa.
Okay.
Katika hizo vita. Kwa hiyo utaona baadaye Alexander anaitawala dola la Uajemi.
Okay.
Mpaka anakuja Roman Empire mwaka wa 168. Sababu tawala za Kigiriki za Alexander the Great zilitawala kuanzia mwaka wa 361 mpaka mwaka wa 168 kabla ya Kristo. Kwa hiyo baada ya Kristo, no, baada ya Alexander the Great akaja Roman Empire mwaka wa 168.
Ndio.
Kabla ya Kristo. Kipindi hicho hao ambao tunaita Wairani wakawa wameunda dola inaitwa Persia. Persia.
Ndio.
Umedi na Uajemi ishaanguka ile Persia Empire.
Ndio.
Wakaanzisha inaitwa Persia. Persia pia ina maana hiyo hiyo ya Persia pia.
Okay.
Walianzisha mwaka wa 247
kabla baada ya Kristo.
Kabla ya Kristo.
Okay.
Kwa hiyo Roma inakuwepo, inakuwa superpower, Persia wako lakini hawakuwa superpower.
Okay.
Kwa hiyo Roma ilikuwa ina time nao. Baadaye wakaanza kujiinua, wakaanza kupambana na Roman Empire. Persia wamesumbua sana Roman Empire. Na walishai kumkamata jemedari wa Roma, wakamwagia, wakachemsha dhahabu ikatokota ile, ikachomwa, wakamnywesha mdomoni.
Okay.
Wakamwagia kabisa yule jemedari, ikafanya Roma ikawa na taharuki sana. Kwa hiyo Roma wakambrand Persia kama adui mkuu wa Roman Empire.
Okay.
Hata Julius Caesar ambaye ni mwanzilishi wa Pax Romana.
Ndio.
Kabla hajakufa alikuwa amerudi katika nchi yake toka Misri kupiga Misri, akataka kuivamia Persia sababu alikuwa ni wanamuita ni greater enemy of Roman Empire.
Okay.
Lakini akafa hajafanya ile utaratibu. Lakini waliomfuatia walipigana Persia mpaka wakaiharibu.
Okay.
Kwa hiyo Persia akaja kapiga goti wapi? Rome. Na ikaanza kulipa tribute, yani ule ushuru wa kikoloni.
Okay.
Persia ilivyofika Wairani wakafanya revolt mwaka wa 224 baada ya Kristo. Sababu Persia walikaa mpaka 224 baada ya Kristo. Kwa hiyo 224 Ikazaliwa dola inaitwa Sassanid pale pale Iran. Ni kama tu leo tuseme kwamba CCM inatawala Tanzania, baadaye ikatokea Chadema, baadaye CCM ikafeli kisiasa, Chadema wakafanya revolution
Ndio. Wakawa wenyewe ndio wanatawala.
au kama vile Iran ilivyofanya revolution mwaka 1979.
Okay.
Wakasema utawala wa Shah Pahlavi unazengua, kwa wakafanya revolution.
Okay.
Kwa hiyo wao wa Iran wenyewe wakafanya revolution, wakaanzisha dola inaitwa Sassanid ili waitoe Persia ndani ya mikono ya Roman Empire.
Okay.
Zikaanza kupigwa tena. Kwa hiyo Sassanid wakaanza kuisumbua Roman Empire, sumbua sana hapo.
Okay.
Lakini Roma ikawa ina sababu ina nguvu wakati huo, hawa wa Sassanid walishindwa kuidefeat Roma. Kwa hiyo hawa wa Iran ambao wanaitwa ni wa Iran walikuwa wanapoteza mara nyingi tu.
Okay.
Mwaka 476 Roman Empire ya Magharibi ikagawanyika,
Okay.
ikawa 10 state ambayo ikaja ikazaa hizo Ufaransa, ikazaa Uingereza, ikazaa Spain, ikazaa Italy. Hizi nchi zimezaliwa baada ya Roman Empire kukatika, kuvunjika vunjika.
Oh, kumbe mpaka Waingereza wanatokana na Roman.
Roman Empire, yani Uingereza pale ilikuwa chini ya Roman Empire.
Okay.
Hata hiyo unaoiona Tunisia ilikuwa chini ya Roman Empire, ilikuwa ni jimbo.
Ndio. Tunisia hii ambayo ipo Afrika.
Ndio, ilikuwa ni jimbo la Roman Empire.
Okay.
Hata mpaka leo na wana majengo ya historia kwa pale. Ndio maana ukiangalia wale wa Tunisia utaona kabisa wana asili kama ya kizungu sometime.
Okay.
Unaona? Kwa sababu ya kile kizazi cha nini, Roman Empire. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya jimbo la Roman Empire. Kwa sababu baada ya Roman Empire kugawanyika mara kusambaratika upande wa magharibi, ikatokea pia Roman ya mashariki pia, ambayo baadaye ikajulikana kama Byzantine. Lakini neno Byzantine ni neno la Kiaramu tu ambalo wazungu wa Europe magharibi wanaizalilisha Roman Empire ya mashariki. Sababu Roman Empire ya mashariki ilikataa huduma ya kipapa.
Okay.
Haikumtambua nani? Papa. Maana wakati Roma inagawanyika, kanisa la Roman lilikuwa lina nguvu sana.
Ndio.
Kwa hiyo likalipress ile Roma iliyogawanyika ya magharibi by history.
Okay.
Kwa hiyo mwaka wa 754 wakaanzisha Pope State. Kwa hiyo Pope walikuwa na nguvu katika zile 10 state za Ulaya Magharibi. Sasa sababu mashariki hawa ambao wakaitwa Byzantine. Byzantine ni jina la Kigiriki la lile eneo la Constantinople. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Ambapo zamani ilikuwa inaitwa Istanbul. Istanbul. Istanbul si jina la Kiislamu kama tunavyofikiria. Ni jina Istanbul ni jina la Kigiriki.
Istanbul ambayo.
Kwa hiyo huyu nani huyu?
Okay.
Huyu Ataturk alivyoiangusha Ottoman Empire mwaka wa 1922 ndo akachange ile jina la Constantinople akaita Istanbul, ni jina la mji wa kale wa huo mji.
Ndio. Okay.
Sawa sawa, na akahamisha makao makuu kutoka Constantinople akaanzisha mji mwingine unaitwa Ankara, ndio makao makuu ya nchi ya Uturuki.
Ndio. Okay.
Sawa sawa paka hapo eh?
Sawa.
Sasa kwa hiyo ugomvi wa Roma ni mashariki na Roma ni magharibi ulikuwa ni kwa sababu ya dini.
Okay.
Roma ni mashariki ndio kaja leo katambulika kama Orthodox Church.
Okay.
Kwa hiyo inaitwa Roma ya pili, sababu Roma ni mashariki ilijengwa na Konstantino mwaka wa 330, wakati Konstantino ameunganisha dola zima la Roma ambayo inazofika, akauchagua Ukristo kuwa dini ya kitaifa, dini ya ufalme. Alafu ule mji wa Roma akamwachia Papa Sylvester, yeye akahamia Constantinople, mji mpya aliojenga akauita kwa jina lake ambao leo unaitwa Istanbul.
Ndio.
Mwaka wa 330 akakaa miaka 7 tu, mwaka wa 337 akafa.
Okay.
Kwa alivyokufa sasa, wale wa mji wa Konstantino sasa huu mpya, wale mabishop wa pale wakaanza kujiinua, sababu wao ndio wako huko na mfalme
Ndio. Ndio. Ndio, kama ndio wapo makao makuu.
makao makuu. Sasa wakaanza kusema Roma hii ya zamani ifuate Roma hii mpya. Kwa hiyo ulikuwa ni mgogoro mkubwa sana ambao kuja ukasuluhishwa na wafalme kwamba kuna Roma ya kwanza na Roma ya ngapi?
Okay.
Ya pili.
Ya pili.
Na sasa pia kuna Roma ya tatu. Unaijua?
Hapana.
Roma ya tatu ni Moscow.
Okay, basi nilitegemea hata ingekuwa Marekani.
Roma kwa maana ya hapo unaongea kwa sababu ile ule udini.
Ndio.
Sababu mwaka 1453 wakati Waislamu wa Kituruki wameipindua Roman Empire ya magharibi, ya mashariki sasa, ya Istanbul.
Ndio. Ndio, ile ya Istanbul.
Yule prince wa Russia, wa Moscow akaja akamuoa princess wa pale Istanbul.
Ndio. Okay.
Kwa na vile vizazi vya wale viongozi wa dini walikuwa wamekimbilia kule Moscow, ndio wakaanzisha Roma ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo Orthodox wanaichukulia Moscow kama Roma ya tatu, Ambayo inapaswa kurudisha ile enzi ya zamani ya Orthodox na wakilenga mji unaitwa Constantinople ambao ni Istanbul. Kwa hiyo Waislamu leo ambao wanamshabikia Putin wanamuita kidume, lakini pale chini wana drafti ya kuja kurejesha nini? Constantinople. Ndio maana mwaka 1818 walipigana sana na Warusi, walipigana na nani? Na wa Ottoman. Na ile vita ikawashinda wa Ottoman. Wazungu wa Magharibi, Ufaransa, Italy na Muingereza chini ya agizo la Pope wakaenda kuiokoa Ottoman isianguke mikononi mwa Urusi. Na tayari jamaa kwa shaingia mpaka Constantinople, shauchukua ule mji. Kwa ina maana isingekuwa nchi za Magharibi leo Constantinople ingekuwa chini ya nani?
Ya Urusi.
Ya Urusi. Kwa hiyo Warusi wanaumia mpaka leo. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Na kuna protocol iko pale Vatican. Bora ule mji wa Istanbul, Constantinople uwe chini ya Waislamu lakini usio chini ya Waturuki. No, chini ya Warusi.
Ya Warusi wa Orthodox.
Ya Orthodox. Na Orthodox wanasema kwamba bora kukaa chini ya kilemba cha sultani kuliko kukaa kwenye kofia ya papa.
Okay.
Yaani si kwamba wanapenda Uislamu, lakini unaona kuna nafuu kidogo. Sababu papa na wao wapatani. Na mwaka 1050 walitukana na matusi makubwa sana. Na wakamlani papa, na papa naye akawa amewalani. Unaona hata sasa hivi wanafanya kusuruhisha, lakini imekuwa ni ngumu sana.
Okay.
Sasa tuko pamoja mpaka hapo?
Tupo pamoja.
Sasa huyo sasa tuje katika hoja ya Iran. Iran wakaanzisha ile dola la Sassanid mwaka wa 224. Kwa wakaanza kupambana na Roman ya Mashariki.
Okay.
Sasa ule mchezo Vatican ilikuwa inauangalia, ingawa Vatican ilikuwa na Ulaya Magharibi walikuwa wapendi wa hawa wa Iran. Kwa sababu wa Iran walikuwa ni watu wa korofi.
Okay.
Kipindi hicho walikuwa wanaabudu dini ya Zoroastrian.
Okay.
Mungu wao wanaabudu jua, lakini wakitaka kufanya ibada wanaweka moto. Ndio maana leo Waislamu wanawaita majusi kwamba waabudu moto. Sasa hao hawakukubali dini ya Kikristo, hawakukubali dini ya Katoliki ya Pope. Kwa hiyo walikuwa wanapambana kujiinua ili waunde dola lao la zamani la Persia Empire.
Okay.
Kwa hiyo vita vilikuwa ni vingi. Mwisho walipigana Roma ya Mashariki mpaka wakachoka. Sasa Pope akaona hawa acha niwache wapambane kwa sababu wote ni maadui Kwa hiyo wakachuana sana.
zangu.
Mwisho ukainuka Uislamu.
Okay.
Khalid bin Walid akiongozwa chini ya Abubakar Sadiq mwaka wa 650 akamtuma Khalid bin Walid na Abu Ubaida wakaenda wakaivamia Sassanid Persia Empire.
Ngoja kabla hatujakazia kwanza huko, natamani kwanza tukazie kwenye hapo kwamba kumbe wa Constantinople walianza kupigana kwanza na Zoroastrians kabla hawajaanza kupigana na Waislamu.
Ndio.
Okay.
Na hata Khalid bin Walid mtu wa upanga wa Allah aliwashinda wale wa Jemi kwa sababu walikuwa wamezofika sana wakati huo.
Okay.
Kwa sababu walikuwa washapigana vita vingi sana na Roman ya Mashariki. Ndio maana wakakuta Roma ya Mashariki imechoka Waislamu, na Rome na Persia imefanyaje? Imechoka, ambayo ni Sassanid. Lakini Pope yuko kule kwa anaangalia mchezo. Kwa hiyo Muslim wakasimama wakapambana wakaiteka hiyo Irani, wale ambao tunaita Iran hiyo au Persia mwaka wa 650
Okay, baada ya Kristo.
Baada ya Kristo.
Sawa sawa.
Na kabla ya hapo Muhammad alikuwa amewaandikia barua, amemwandikia mfalme Kroso barua kwamba ajisalimishe kwa Allah na awe Muislamu. Na kama hataki basi ufalme wake utaangamizwa.
Okay.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Kroso akatuma wajumbe kuja kumkamata Muhammad. Sema kijana mdogo sana huyu mtoto mdogo anikemee mimi. Who are you? Ikashindikana kumkamata Muhammad. Unaona? Hizo ni stories ziko.
Okay.
Sasa Muhammad akaulani ule ufalme. Sasa na Koloso baadaye akaja akapinduliwa na mwisho wa siku akasimama, ilikuwa ni anko wake, akatawala, akaanzisha vita na Roman Empire. Unaona?
Okay.
Sasa ndio maana kwenye Qur'ani kuna mstari aya Muhammad surati Rumi kwamba Warumi watashindwa, baadaye Warumi watafanyaje? Watashinda.
Okay.
Huyo ni Muhammad. Kwa hiyo Muhammad aliombea Roma Empire ya Mashariki. Ndio akasema surati Rumi. Warumi watafanyaje? Watashindwa na baadaye watashinda. Sasa Muhammad anaongelea vita kati ya Persia pamoja na Roman Empire. Kwa hiyo Waroma wakaja wakaidunda sana nini?
Persia.
Persia. Sawa?
Okay.
Wakaipiga ikazofika. Kwa Kwa hiyo baada ya Muhammad kufa, sasa wale za kina Bakari napitia Khalid bin Walid na kina Abu Ubaida wakaenda wakaigonga hiyo Persia kwa urahisi zaidi. Sababu Roma ishazofisha, Roma imetangulia kuizofisha Persia, afu wenyewe wakaenda kuizofisha wakaimalizia kila kitu. Sasa ndipo ikasilimishwa ikawa nini? Nchi ya Kiislamu. Sasa katika hoja yako, je, ushawahi kushindwa vita? Ushashindwa vita. Na Warumi waliwashinda, Wagiriki waliwashinda, Waislamu ama Waarabu wakati huo waliofanyaje? Waliwashinda. Kwa siku mtu akisema kwamba haipigiki ni muongo. Kuna wakati ilikuwa katika prime kina Koresh the Great, mcha Mungu. Koresh alikuwa ni mcha Mungu sana. Waislamu wanaita Dul Kanun nafikiri.
Okay.
Sasa baada ya hapo Persia ikawa chini ya utawala za Kiarabu.
Okay.
Umenifahamu?
Ndio.
Sasa Waislamu wakaenda baada ya kuanza kupambana na Roman ya Mashariki kwa miaka mingi kinao wakashindwa. Sasa tuache hiyo si story ambayo inatuhusu. Baadaye sana mwaka kuanzia ile miaka 650 wakapambana nayo mpaka mwaka 1453 ndio wakaiweza Romania Mashariki.
Okay.
Sasa tuje hapa. Baada ya hapo sasa hiyo nchi ya Persia ikawa chini ya tawala za Kiislamu.
Ndio.
Kwa hiyo wababe walikuwa wanaikaria. Sasa wakaja watu wanaitwa Waturuki karne ya 10 na 11 mpaka ya 12. Ukisikia kuna kitu kinaitwa Seljuk. Ushasikia?
Seljuk hapana.
Kuna tamthilia pia zinaitwa katika Azam TV inaitwa Seljuk.
Okay, Sijaiona.
ni maarufu sana. Hawa Seljuk hao ni Waturuki. Waturuki kutoka Asia ya Kati. Waturuki wana round face. Hata unaona hawa ambao wako hawa Waturuki leo ni mix ya Kigiriki na Waturuki. Lakini Waturuki wengi utaona wana hii round face kama China au kama Mongolia.
Okay.
Kwa hiyo wakashinda wakaikalia hiyo nchi leo ambayo tunaita Iran.
Ndio.
Wakaweka utawala wao kuanzia ile karne ya 11 mpaka 12. Baadaye wakaja wa Mongolia karne ya 13 wakawashinda Waturuki pale na wale jamii ya pale wakawatawala.
Okay.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo ikaendelea baadaye tena wakaja tena hao Waturuki tena wakarejea baada ya Mongolia Empire kuanguka, unaona? Wakaja mtu mmoja anaitwa katili sana, Mongolia mmoja alikuwa amechangana na dola ya Kituruki. Anaitwa Amiri nani, alikuwa ni mkatili sana huyu jamaa. Ni ndio alimkamata mfalme wa Sultani Bayezid wa kwanza akamfunga jela.
Okay.
Ina maana hiyo ni vita kati ya Waislamu na Waislamu wenyewe, au ni watu wa Mongolia ambao na Waturuki waliosilimu na Waturuki ambao wamesilimu ambao ni Ottoman Empire, washapambanaga hicho. Kwa hiyo hapo kipindi hicho hiyo nchi inaitwa Iran ilikuwa chini yao. Sawa eh? Baada ya hapo sasa ikawaje? Sasa tu skip kidogo.
Ndio.
Ndio ikaja baadaye sana mwaka 1500 na kitu hapo.
Ndio.
Ndio kaja watu wanaitwa Safavid, ni Washia. Wakagonga Wasuni, tawala za Kisuni za Kituruki, ndio wakatengeneza tawala ya nini? Ya Kishia. Sasa ilikuwa ni wazao wa Kiirani wenyewe.
Okay.
Irani wenyewe. Sawa sawa eh?
Ndio.
Hiyo ikaenda mpaka ikaja ikaanguka pia. Ndipo ikatokea sasa utawala wa kifalme mwaka 1935.
Okay.
Ndipo baba yake Shah. Sawa eh? Baba yake nani? Shah aliyopinduliwa na utawala wa Kiislamu kina Ayatollah mwaka 1979. Ndipo wakaanzisha jina la Iran. Akaenda akaomba katika jumuiya za kimataifa kwamba jina la Persia lisitambulike tena, litambulike jina la nini?
Iran.
Iran.
Okay.
Maana Iran maana yake ni Aryans. Yaani ni jamii ya kizazi kinaitwa Aryans. Kwa hiyo Iran hapo ndio ikawa taifa jipya la kisasa mwaka 1933, 35.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Sasa kuna hiyo katika historia huko nyuma nimesema washapigana vita kama 80, lakini zile vita kubwa kabisa ni vita kama 45 na wakaja wakashindwa vita 25.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanashindika pia. Sasa tukija katika taifa la kisasa la Iran ya kisasa ambayo ilianzia mwaka 1933, 35.
Ndio.
Hawajapigana vita vingi. Pindi hicho wanakuwa taifa la kisasa walikuwa chini ya tawala za magharibi, chini ya ushawishi ya Mwingereza na Mfaransa.
Okay.
Si kwamba waliwatawala, lakini walikuwa wanatawala chini ya ushawishi huo.
Okay.
Maana kipindi hicho Mwingereza ndio alikuwa ndio super power kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Sasa ndugu mtangazaji, baada ya hapo sasa ndio utawala wa Kiislamu kwa umeingia mwaka elfu moja mia ngapi? 979.
79.
Wakaupindua utawala wa kifalme wa Shah ambao sasa hivi unaandaliwa mazingira urejee. Ingawa Trump amesema kwamba hatazingatia hilo pia.
Ataangalia ushawishi na atakuwa na ushawishi ya mkabidhi nchi. Hata ametamka leo kwamba atakuwa miongoni mwenye kuchagua kiongozi wa Iran. Trump naye ana balaa. Umeelewa mpaka hapo eh? Sasa Iran ya kisasa hii ya Ayatollah imepigana vita ngapi?
Sasa. Okay.
Mission ya kwanza ambayo vita ambayo ni ya kwanza, mission ya kwanza walioifanya ni mapinduzi ya mwaka 79.
Ndio.
Na mission ya pili ni nafikiri mwaka 81, nafikiri Marekani alianzisha picha ya Jimmy Carter, ni mwaka 79 hiyo, kwenda 80.
Ndio.
Jimmy Carter alianzisha mission moja akaenda kuwakomboa wale mabalozi waliokamatwa na ya utawala wa Kiislamu.
Ndio.
Lakini hii mission ikawa impossible. Kwa hiyo wakafanya makubaliano kwa wameachia wale watu. Sawa sawa eh? Na baada ya hapo mwaka 80, yani Iran ikiwa changa,
Ndio.
wakaingia vitani na Saddam Hussein. Saddam Hussein akasema ili eneo ni lake.
Okay.
Sehemu fulani hivi ya upande mipaka ya kule Iraq na Iran. Wakapigana vita miaka 8 kuanzia 80 mpaka 88.
Okay.
Hiyo vita ilikuwa haina mshindi, sababu pande zote zilikuwa zinadhaminiwa na mataikuni. Hivyo unafahamu kwamba Israeli ishie kuidhamini Iran?
Okay. Hapana.
Basi fahamu, isingekuwa Israeli, Iran ingeanguka.
Okay.
Sababu pindi hicho Saddam alikuwa ni mkorofi kwa nani? Kwa Israel. Alikuwa na mabomu, tunaita mabomu, pia tunachukua wadogo wadogo sana. Saddam ana mabomu yanaitwa Al Samud pamoja na Skadi. Kwa hiyo alishapiga Skadi ikaenda ikapiga Tel Aviv. Sasa Wayahudi wanachuki na wakamchukia nani?
Okay. Saddam.
Saddam Hussein. Wakamchukia Saddam Hussein.
Kumbe skadi ni mabomu, najuaga ni uchawi fulani wa kumrushia mtu aumwe kichwa.
Sasa huko baba ni kwa Wahehe huko ndo mna uchawi huo, mimi sijui. Lakini najua Skadi ni bomu.
Okay.
Ndio maana katika ukisikia interview za miaka 80 na kitu za Netanyahu, anasema ili dunia iwe na amani tumtoe Saddam Hussein.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo wakati Irani inapigana na Saddam, Israeli ilikuwa upande wa nini? Wa Irani, ili Saddam azofike.
Okay.
Lakini Marekani ilikuwa upande wa nani? Wa Saddam.
Tena?
Ndio. Ndio kwa anampa silaha.
Okay.
Na hapa tu nikwambie bwana Simulizi, kuna mambo fulani ambayo hatuyajui sisi huko.
Ndio.
Ila wakuu wana siri zao ambao sisi hatujui.
Ndio.
Unajua hata vita vya kwanza na vya pili vya dunia vilizaminiwa na mtu mmoja kwa pande zote. Rothschild.
Pande zote mbili.
Alimdhamini Hitler na akadhamini pande nyingine ya Uingereza. Hata vita vya Waterloo kati ya Uingereza na Mfaransa pincha Napoleon the Great.
Ndio.
Rothschild, sijui wale walikuwa wanatoa tano.
Ndio.
Babao wakati anakufa aliwagawia mali watu wangapi? Watano.
Watano.
Akawaambia sasa nyinyi, mwingine aende Uingereza, mwingine Austria, mwingine aende Vienna, mwingine wapi, afungue benki. Maana akasema ukicontrol pesa umecontrol dunia. Kwa hiyo akafungua benki. Sasa unakuta mimi leo ni Rothschild na wewe ni Rothschild.
Rothschild, okay.
Kama mimi sina kakaangu, mimi sina Masawe.
Ndio.
Lakini ni jina la ukoo na kakaangu anaitwa Masawe.
Ndio.
Sasa baba yetu ametuachia fedha.
Tena mwingine, ndio.
So unakuta kakaangu yuko Mwanza, ni Masawe ambaye yuko Mwanza, na mimi ni Masawe ambaye yuko Dar es Salaam.
Okay. Ndio.
Sasa katikati yao wanapigana vita hapo na mtu fulani.
Okay.
Sasa mimi namdhamini huyu mtu, baba wewe si mtu wa wapi huko Iringa.
Ndio.
Kaka mimi nakudhamini wewe pesa.
Okay.
Alafu na adui yako baba ni mtu wa Mbeya.
Ndio.
Kakaangu wa Mwanza namdhamini pesa.
Okay.
Ila mimi na kakaangu tunajuana. Sababu kuna mnapokuwa mnapigana vita mna sign contract kwamba utanilipa, nakupa pesa hii, utanilipa by interest.
Okay. Okay.
Lakini ukishindwa vita, mimi nachukua eneo fulani, utaachia. Ndio maana jamaa wana maeneo sana Europe. Hata eneo ambalo limejengwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ni eneo la Rothschild.
Ndio. Okay. Okay.
Sasa kupitia hiyo familia ya Rockefeller.
Kuna wamiliki wa hii dunia.
Usikize familia, kuna JP Morgan, kuna Warburg, Rockefeller, hiyo ni jamii hiyo moja.
Ndio. Okay. Najua Rockefeller na Rothschild ni watu tofauti.
Hamna, ni wale wale tu. Ni jamii moja.
Okay.
Unajua wa jamaa wana change hatua kwa hatua kwa majina, lakini wana vitu vyao vya ndani vya damu. Iko hivi. Kwa vita vya Waterloo ambao Napoleon alishindwa mwaka 1814, sawa?
Ndio.
Vilizaminiwa na mtu huyu.
Mmoja.
Na vita vya dunia vya kwanza na vita vya pili vya dunia vilizaminiwa na mtu huyu Rothschild, familia hii moja.
Mmoja. Mmoja.
Kwa hiyo Hitler anapigana huko, anapigana huko, lakini mtu anawakopesha. Hebu angalia, kuna kitu kinaitwa inaitwa Game of Thrones. Ushasikia tamthilia?
Game of Thrones, yes.
Ushasikia Game of Thrones?
Ile tamthilia nyuma ya pazia tamthilia ni vita vya Ukraine na Urusi.
Okay.
Yule Night King.
Ndio.
Night Sio Night King ilikuwa jamaa na wafu wengi.
King.
Linafufua wafu lile.
Ndio.
Night King anatokea North Moscow. Kwa hiyo Night King ni Putin.
Okay.
Sasa nenda kaangalie sasa wale zile falme, utaona anayewadhamini ni familia ya Rothschild. Kuna ile Game of Thrones. Kwa hiyo Game of Thrones anamdhamini yule dada mwenye ma dragon na anamdhamini yule ile kitu sehemu ambayo kuna yule malkia ambaye alikuwa mfalme alikuwa na ile kiti cha ambayo anagombania ile throne alikuwa anagombania.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mdhamini ni huyu.
Mmoja.
Nenda kaangalia condition. Ukishindwa vita kuna kitu utakiachia. Ukishinda vita utaachia. Hizi tamthili ambayo mimi si mtu wa kuangalia mambo ya video hizi.
Okay.
Si mambo sijui ma movie, si mpenzi. Lakini mimi waga ni mdau wa kufuatilia, maana nimeshasoma historia ya Roman Empire.
Ndio.
Roman Empire wakitaka kwenda kuvamia nchi yoyote walikuwa wanafanya igizo
Okay.
jinsi watavyoifanya hiyo nchi.
Okay.
Na wanafanya pale katika ule uwanja wao, ile inaitwa Korosan.
Ndio.
Igizo kubwa nataka tuifanyie nchi fulani, tuiangamize, hata kama kuipiga Israeli ile mwaka 70 AD kuiangamiza kabisa. Walitengeneza igizo jinsi watavyofanya Wayahudi mpaka wakome katika historia na kuhakikisha wanasambaratika vibaya sana.
Okay.
Sasa ndipo leo ile roho ya Roman Empire iko Marekani. Wa Marekani wanataka kufanya kituko chochote. Hiyo Hollywood si sehemu ya entertainment tu. Ili pale ni kituo pia au kitengo cha ujasusi cha kutengeneza futuristic. Hata hizi movie unazoziona za Terminator.
Okay. Ndio.
Terminator 1 umesikia inaitwa moja kwamba inaitwa Judgment Day.
Terminator 2. Ndio.
Au sio?
Ndio.
Sasa tukiwa watoto wadogo tunafurahia Arnold Schwarzenegger. Rafiki yangu pale ulikuwa unaongelea issue ya artificial intelligence ule mwaka 1984. Ile Terminator 1.
Sawa sawa.
Ndio maana kuja kusema Skynet itakuja kutawala nini dunia.
Sawa sawa.
Sasa kuna watu ambao wanapambana na Skynet. Kwa Skynet ni kompyuta kubwa ambayo inatuma wale robot katika future na katika past. Lakini ukiangalia mazungumzo yao utaona kabisa kwamba wanaongelea kitu kinaitwa AI, artificial intelligence, ambayo itakuja kutawala dunia.
Ai. Intelligent.
Sawa? Leo hatuna AI,
Tayari.
hatuna robot. Sasa hivi ulimwengu unafurahia, unapambana mtu kumudu kuwa na teknolojia nini robot.
Tunao. Ndio.
Na leo tunajua kwamba hizi AI tunatumia ni robot ya tunaongea nao, tunachat nao. Ingesema jamani, mimi bila moja kwa nasema mimi sasa mpenzi wangu, wanaume wananiuzi, mpenzi wangu mimi ni AI. Chat hii inaitwa chat nini?
ChatGPT. Kumbe uliipata hiyo?
Ehe, umeelewa? Na hizi AI sasa hivi zinafufua mtu.
Okay.
Yaani unakuta leo zimekuwa sasa hivi wanataka watengeneze inakuwa ni above, ni super beyond intelligence ya mwanadamu.
Okay.
Sasa unaweza pia kuongea na bibi yako aliyekufa, unaweza kuongea na baba yako aliyekufa vile vile. Sasa kuna kitu ambacho kimo, hiyo ni siri nyingine. Na ndio kinaitwa hologram.
Okay.
Unaweza ukamleta hapa babu yako aliyekufa na ukazungumza naye. Hata juzi umemleta Michael Jackson kwenye kongamano, watu wanacheza naye akaja pale kupitia hologram, naye anacheza vile vile.
Ndio.
Sasa kuna umizimu ambao unaingia kwenye artificial intelligence. Hata wale marobot utashangaa on the past, on the future. Why? Sasa kuna spirit power, spiritual power inaingia pale. Sawa? Sasa hivi vitu vyote vilikuwa vinatengenezwa video. Sasa mimi napenda kuangalia science fiction na vitu ambavyo wanavitengeneza, wewe unafikiri kama entertainment, kumbe ni movie. Kwa mfano hata kabla ya kuangusha magorofa ile inaitwa September 11, kuna movie nyingi ziliactiwa.
Ndio.
Kuna movie moja niliona miaka nyuma, jamaa anasema hapo wanapiga sio kama hapa, afu wameweka hapa mezani, wameweka magorofa yale pacha ya Marekani.
Ndio.
Afu sasa hivi ni time ya kuiangusha haya magorofa, afu akayapiga chini. Miaka ya 90 na kitu.
Okay.
Sawa? Kuna hizi cartoon inaitwa Simpsons.
Ndio.
Humo wana predict future, si kwamba wanaongea future, wanaitengeneza future wao.
Okay. Wao watakuwa wanakuwa na plani alafu wanajifanya wanaigiza, lakini kitu ambacho tayari ni mpango wanao.
Hata Trump kuingia ni plan. Kuna igizo ishafanyika kule, anamshinda Hillary Clinton. Umeelewa mpaka hapo eh? Sasa kwa hiyo kuna vitu blaza, hii dunia inatakiwa uwe mjanja. Yesu anasema kuwa uwe mjanja kama nyoka na mpole kama njiwa. Sawa sawa eh? Sasa kuna wengine tu ambao wanapenda kutukana. Yeye akiona hoja yoyote sababu inapingana na dini yake ni tusi. Hizi dini kwa sehemu kubwa zimekuja kutu brainwash.
Okay.
Kutu brainwash. Na watawala wa dunia wanatumia dini kutu control. Maana dini ni sehemu ya kumtawala mwanadamu kwa urahisi.
Na kuna dini ambazo wanakuambia usubmit. Yaani usioje, haikupi critical thinking.
Okay.
Kwamba yaani ukioji ni dhambi. Ukiona dini nakwambia ukioji ni dhambi, ujue hapo umekula kwako.
Kabisa.
Inatakiwa tu umuoji yule mtume, kweli huyu ni mtume, alifundisha sawa sawa. Sometimes tunafanya mapenzi ya mitume, kumbe nao walifanya mapenzi ilikuwa ni hisia zao za kimwili.
Okay. Ndio.
Biblia ni kitabu ambacho kimerusha critical. Usio, Mungu anasema njoo tuhojiane, njoo tusemezane, usio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unakuta nabii ni analaumiwa kwenye Biblia, kama Daudi alichukua mke wa mtu.
Sio halali kwa na Wakristo wanajua sio halali.
Sasa kwa wengine wanasema Biblia inatokana manabii. Kwa nini wewe ni mwanadamu kama mimi? Tofauti wewe Mungu alikuchagua kuwa nabii.
Ndio.
Sasa swali linakuja, tufuate matendo ya Daudi kwa sababu ni nabii?
Hapana.
Kuchukua mke wa mtu, kuua, ya kutufundisha.
Tunajifunza yale yamewekwa ya kutufundisha.
Hata kuna sehemu Muhammad alipambana na Aisha sababu Muhammad alilala na mfanyakazi.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa tuchukue tendo hilo la sababu ya ni mtume, ni suna?
Suna.
Hapana. Lazima ifike mahali tukague, tuchukue lile jema, hatuwakandii, tuwakubali kama ni wanadamu.
Okay.
Lakini tuangalie point Mungu anataka nini, kama ni mambo ya dini. Kwani ile neno la nani? La Mungu. Kwa dini ambayo inakupa nafasi ya kuhoji ni angalau. Lakini dini ambayo ikupi nafasi ya kuhoji ujue hapa ni mtego. Na ukileta siasa yoyote haikupi kupumua kuhoji ile siasa. Ukioji kuna mkono mkubwa, ujue hapo ni mnaishi maisha magumu sana.
Upo utumwani
Huko tumwani mind inakandamizwa. Sasa mimi napenda nchi yote ambayo inaruhusu critical thinking, inaruhusu uhuru wa mawazo, ili ndio Mungu ametuumbia tuwe tunatofautiana.
wa mawazo.
Kutofautiana si dhambi, au sio? Sasa wengine kutofautiana mnakuwa na jealous, mnauana. Sasa ukiona hivyo inakuwa ni jambo lingine. Sasa tuje katika pointi yetu kwamba nchi ya vita vya
Ndio.
Iran na Iraq,
Ndio.
mdhamini wao mmoja alikuwa ni Marekani, mmoja ni Myahudi. Lakini Myahudi na Marekani ni rafiki, lakini wanadhamini pande zote mbili.
Kabisa. Okay.
Hao jamaa wana kitu kimoja, wanaweza wakakupa hisia za ushindi, wakakufanya umshinde fulani, lakini mwisho wa siku unapokuwa umeshinda, iko hivi vita iko hivi bwana Simelesi, anayepigana na anayepigwa na ambaye anapiga, mwisho wa siku wote wanaathirika.
Ndio. Ndio. Kweli.
Uongo kweli?
Hiyo ni kweli.
Hata mimi na tukizichapa hapa, nikikushona kidogo, kuna sehemu nayo utanishona, hata jiwe tu la kichwa, kwa nitaenda kuugulia huko na hela zangu, hata kama niko nazo hela nyingi.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili kuepusha mambo yote ni kuacha kupigana.
Kabisa ndio.
Lakini sasa pia katika dunia ya dhambi si rahisi wanadamu wasipigane, kwa sababu ndani ya familia tu baba na mama wanapigana, kaka na mdogo mtu, dada na mdogo mtu, si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Mtaa kwa mtaa, vita tu. Hata mtaani kwetu unakuta kuna vita ziko nyingi tu, nyumba hii na nyumba hiyo salimiani. Sasa na hivyo kitaifa inakuwa hivyo hivyo, kwa sababu mwanadamu siku zote anatafuta ukuu.
Sawa.
Mwanadamu siku zote ana shimo ambalo si rahisi kujazwa na chochote, labda Mungu tu alijaza ile shimo.
Okay, ndio tuna hiyo space emptiness.
Yes. Sasa kwa hiyo tamaa iko. Kwa hiyo Israel na Marekani walikuwa ni wadhamini wa pande tofauti, na wengine ambao tuwajui ni wasiri. Maana kuna watu mmoja wanaitwa angel investor, ushasikia?
Hapana.
Kuna watu hawaonekani duniani. Wako duniani lakini huwezi kuwaona.
Okay.
Hata serikali unazoziona serikali hizi, kuna watu wanaziongoza.
Ndio.
Ndani ya kikundi chochote kuna watu ambao wanaongoza kile kikundi.
Afu hapo kimya hawaongei.
Wapo, nyewe mtarukaruka tu, kile wengine wanaongoza. Sasa kwa hiyo duniani kuna watu ambao wanajiita angel investor, yani malaika wawekezaji. Yaani hao hawaishiwi pesa. Maana ndio wachapishe pesa, ndio wanaopanga uchumi wa Tanzania uwe hivi, uchumi wa Kenya uwe hivi. Na leo IMF uchumi umeshuka, umepanda. Nani anajua umepanda umeshuka?
Sawa.
Ni takwimu tu wanaziweka wao, umepanda na kushuka.
Umeshuka.
Yaani umetupangia way of life.
Sawa sawa.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Sasa Mwisraeli aliona bora Irani isishindwe. Kwa hiyo miaka 8 wakapigana, Irani ilipoteza wanajeshi 500,000.
Okay.
Laki ngapi?
Tano.
500,000. Na Iraki walipoteza kama 300,000 hivi, kama sijakosea hizo hesabu. Sasa niambie hiyo hasara ilivyokuwa kubwa.
Hiyo saa ni kubwa.
Kwa hiyo vita ilikuwa ina mshindi, maana Irani walisimama kidete sana kiume. Kwa hiyo ndio vita kubwa ambayo Irani ilipambana ila kukosekana mshindi. Baada ya hapo, kuanzia ule mwaka 2004 mpaka 2014. Wakurudi wakaasi, wataka kuunda jimbo lao kuikata Irani, Iraki, Syria na Uturuki.
Okay.
Kwa hiyo wakaanza huku Iran.
Kurdistan.
Zikapigwa betu sana na majeshi ya Iran. Civil war zile. Lakini Iran ikashinda, ndo wakaanzisha ile jimbo inaitwa Kurdistan, ambayo sasa hivi Marekani na Israel wanalipiga, na pale wameweka bezi kubwa na wanapiga ile bezi ili wakurudi, ili Irani, jeshi la Irani lizofike, ili wakurudi wafanyaje?
Wawe huru.
Waingie. Na wamewaahidi wakurudi baada ya vita hii wataunda taifa lao.
Tayari inagawanywa Irani kama mipango yao ya kukatakata mataifa.
Irani inagawanywa pamoja na Syria, pamoja na Iraki na Uturuki. Hizi nchi zingine Syria na Uturuki bado zina kiburi chao. Kwa hiyo na wasiwasi Uturuki pia ni next.
Okay.
Ukiwa Netanyahu anakuambia hii nchi hii, alisema kwa Iraki kwamba Saddam aondolewe. Baadaye akasema nani aondolewe tena, huyu Ayatollah.
Ndio.
Sawa? Alisema watu wengi sana. Na sasa hivi anasema Erdogan ni mtu mbaya. Kwa hiyo ukiona jamaa vinasema ujue kuna kitu ambacho wamekipanga wao.
Sawa sawa.
Na huyo Netanyahu ana nguvu kubwa kwa sababu nyuma yake kuna kundi inaitwa Chabad. Chabad Jewish. Wayahudi wa Chabad. Ukisikia Wayahudi wa Chabad, si Wayahudi wote wako vizuri. Kuna kikundi cha Wayahudi katika familia.
Ndio.
Si Wayahudi tunaona kama ni watu ambao wako vizuri, eh?
Ndio.
Lakini ndani yao kuna kikundi ambacho kina nguvu kuliko Wayahudi wengine.
Okay.
Ndani ya familia yoyote mtakuwa watoto 10, ila kuna mmoja atainuka au wawili watakuwa na power ya familia. Uongo?
Kweli kabisa.
Hamwezi kuwa sawa. Sasa ndani ya Wayahudi kuna Chabad, hao jamaa ndio ni powerful juu. Hao ndio wanapanga kila kitu. Unaotangalia rais yote wa Marekani akiwepo lazima waje Ikulu.
Okay.
Rais anakaa nyewe anasimama na ndevu ziko namna hii. Yapo angalia Putin, yalimzunguka Putin, rais wa Marekani anamzunguka, viongozi wakubwa yanawazunguka hao haya majamaa.
Okay.
Very powerful people kiuchumi. Sasa Netanyahu ni kijana wao.
Okay.
Sawa sawa, katika mission.
Ndio.
Sasa inayokuja ikawa hivi, baada ya Saddam kuja kuondolewa mwaka 91, ile mission inaitwa Mission Desert Storm.
Ndio.
Ilimtoa Saddam Kuwait, lakini haikumuondoa mpaka pale Iran, lakini Bush mkubwa alikuwa anataka aondolewe, lakini bunge likakataa. Kwa ile mission ikawa nini? Impossible. Kwa hiyo wakamvutia kasi mpaka mwaka 2000 na ngapi? Na tatu. Maana jana katika interview iliyopita nilikuwa nasoma nukuu, wanapanga kumpiga yani kina Kissinger na pamoja na kina no Asad General Clark, kwamba yani wanavamia Afghanistan, lakini wanavyopanga sasa, kabla hata ya kuvamia Afghanistan washapanga vita ya Iraq na bajeti yake.
Kina Kissinger. General Clark, yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo huku nyuma mnapata kwenye media, na media ni chombo maalumu cha kubrainwash watu.
Sawa sawa,
Ukicontrol media umecontrol mawazo. Unaweza ukachekecha mawazo ya kila mtu.
Ndio.
Ndio maana kuna story nyingine, kuna mambo mengine hayatoki rafiki yangu. Tena nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia juzi hapa, alikuta hawa wa China wana viwanda Tanzania hapa,
Ndio. Sawa sawa.
kwamba wale wafanyakazi wa mle ndani wanateseka.
Sawa sawa.
Walikuwa wanatengeneza kuyeyusha chuma, kutengeneza nondo. Sasa watu wamekatika vidole, wameungua, hawapewi zile safety, mavazi ya usalama kazi, yes, hawapewi.
Okay. Safety equipment, safety boots, okay.
Sasa jamaa na haki zao wanadhulumiwa. Jamaa mwandishi wa mmoja wa habari alikuwa ameambiwa akaenda kuchukua habari, ila kabla ya hapo kwenda wengine wanapewa hongo.
Habari. Okay.
Wanapewa nini?
Oh.
Hongo. Baadaye akaenda yule mwandishi akachukua, baadaye ikawa valangati mule ndani, Wachina wamemng'ang'ania. Wanataka ile metaji, ile kodi ile metaji cha kuchomeka kadi.
Ile rekodi. Okay. Kadi.
Lakini alikuwa amewahi akawa ameweka mfukoni moja, afu akachomeka ile ambayo ni empty. Kwa hiyo akachukua ile empty akaiangalia kuta hamna kitu. Alivyoondoka jamaa akafika kule kashangaa na bosi anamuita.
Okay.
Naomba ile kadi.
Bosi wake.
Kumbe jamaa ashapiga simu na wanajua mambo walichokifanya. Sasa kumbe katika media kuna habari ambazo hazitoki na habari ambazo zinatoka.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wanao control media, wanataka hii itoke, na wakitoa wana sababu yao.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Okay.
Inawezekana kabisa wakaanza wakafanya nchi hii, nchi ni korofi, nchi inapiga sana, na kumbe sometime ile nchi ndio inapigwa.
Okay.
Sawa sawa, ila media usema jamaa noma anapiga, kumbe jamaa wanafanya vile ili aonekane kwamba anapiga, ili jamaa wamalize misheni yao pale.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa ili wakupige lazima wakutengenezee mazingira ya kupigwa. Sababu wana control media, wataonyesha we ni mbaya.
Ndio.
Sawa sawa, eh? We ni mbaya, wataonyesha hapo kwamba unarusha vitu vya ajabu. Sometime hata ni wao ndio wamerusha. Hata ile September 11 ile ni mchongo ndani, inside job.
Ndio. Okay.
Usema kama inaitwa The Secret Terrorist au Unmasked, kicho kitabu kimetoa siri kubwa sana za Bill Hague. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Sasa kuna mambo ambayo bwana simulizi yapo. Sasa tuje katika pointi
Ndio.
hii. Toka hapo mission nyingine ambayo Iran imefanya ni kumsaidia Assad. Ile 2011 ile Arab Spring.
Okay.
Wakamsaidia asianguke. Kwa walipambana kiume Saada ya kuanguka kwa mshikana na Russia, na pia huyu na mission zingine huyu Iran aliweza kufanya tena proxy army ambazo ni Hezbollah ambayo ilitengenezwa mwaka 1982 na ikazinduliwa rasmi 84. Sawa sawa, eh? Na ile mission, na moja ya mission nzuri wakaifanya Iran na Hezbollah wakashikamana wakamuondoa pale Marekani na Mfaransa na Myahudi.
Sawa sawa.
Waliwini pale.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Ehe, na mission nyingine wakaja kutengeneza hiyo Houthi juzi, na vita ambayo imekuja kumkumba kubwa ni hii vita ya siku 12 mwaka jana 2025.
Okay.
Lakini mission nyingi Iran amefeli sana pale mashariki sababu ya mkono wa Marekani na Israeli.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo baadaye hii sasa ikaja hii mission ya juzi ya 2025, vita siku ya 12, Iran akashona makombora sana Israeli, na Israeli akaua viongozi wake wengi wakubwa wa high rank pamoja na wa Hezbollah na Wahusi.
Ndio.
Sasa imekuja sasa hii mission inayokuja leo inaitwa The Lion
Yes.
au Epic Fall.
Epic Fury.
Epic Full. Sasa hiyo ndio ina mission ambayo inaendelea mpaka sasa.
Ndio.
Vita ambayo ni mpya ambayo sasa hii ni kufa na kupona, ambayo nataka waifinish Irani isiwepo tena duniani.
Kabisa.
Si isiwepo kwa maana ya nchi, kwa maana ya utawala ule.
Ibadilishe wewe kama ilivyo tuseme Iraki.
Laki. Sasa kwa hiyo katika hiyo Irani mpya hakuna mission nyingi iliyofanya kubwa sana.
Okay.
Kuna ambayo imepigana miaka 8 hakuna mshindi. Na mission ambayo walifanikiwa sana ile ya Lebanon kusimika Hezbollah, ile ni mission ambayo walifanikiwa sana wa Iran. Lakini mission zingine ndio hivyo sasa, wanapiga ni kupige. Kwa hiyo vita kama hii sasa inayokuja katika swala hili, hii vita ya sasa mshindi ataenda kujulikana soon. Baada ya wiki kuisha, siku 7 zimepita, siku 7 zingine zikipita, tutapata matokeo mazuri ya vita ambayo itakuwa imepiganwa hapa na kuendelea.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa kifupi, Irani hawezi, ana kifua cha kupigana muda mrefu na Marekani. Kama Marekani ataamua kuipeleka hii vita muda mrefu. Marekani ni mzuri sana wa kukawisha muda mrefu ili uhangaike sana.
Okay. Niliona waziri wa mambo ya nje wa Irani akisema kwamba wao wameshawahi kupigana vita miaka 8 na hawakuishiwa. Lakini tumeona vile vile waziri wa ulinzi wa Marekani naye anasema yeye Irani wanajidanganya kama wanafikiri Marekani ataishiwa nguvu njiani. Sasa tunaona ni mvutano ambao unaonyesha huyu anajionyesha mimi ni mbabe siwezi kuishia njiani, na huyu naye anaonyesha na mimi siwezi kuishia njiani.
Hizo tu ni siasa. Ni siasa tu. Irani kama nilivyosema nyuma ilisaidiwa na Israeli na watu wengine. Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Lakini Irani uchumi wake ni mdogo sana. Uchumi ni mdogo sana.
Mdogo.
Na kama sasa hivi wamezofika sana. Labda sio juu ndio ile juu ufanyeje, lakini huwezi kupigana vita una hela.
Sawa sawa.
Utaanguka tu. Sasa nije katika hoja yako ya pili ya kwa upande wa Marekani.
Sawa, tuingie hapo.